Mtu akikosa lolote, muhimu yeye aposti, muhimu aposti, kaandika chochote, muhimu kuonekane posti yake, ujue wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, chochote unachokiandika unachokifanya chaandikwa. Je, ukikiandika ndio wajiandikia mwenyewe, wajiwekea mwenyewe zile posti. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia waliyahfadhi albatna wa ma hawa, ahifadhi ile tumbo. Waman arada al-akhirah taraka zinata alhayata dunya, na atakao akhira huwacha pambo la duniani. Haiwezekani wewe waitaka akhira na dunia waitaka. Waambiwa siku zote ad-dunya dharatul akhira, dunia ni mke mwenza wa akhira. Je, kweli waweza wewe ukamwambia una wake wawili, ukamwambia mke huyu, bwana, nataka kumpeleka yule mke mwenzako Maka, nimpeleke kisha aenda na Dubai, kisha nimnunulie na gari, kisha atafurahi? Siku akijua umemfurahisha yule, huyu akasirika. Hizi ni kitu ambazo kwamba mutalazimeni, na ukiona namna hiyo bado zegea mwingine uongeze, hujaoa. Manake raha ya kuoa upate huyu atakuonesha yule kwamba yeye ni bora na huyu atakakuonesha yule kwamba yeye ni bora. Ukiona wake zako wameshikana, wamesulihiana wawili, watakuumiza wewe sasa. Ukitaka nakupa wasia, usioe wake wawili kisha ukataka kufanya tu ukajiona wewe ni hodari, mimi bwana wake zangu tena naweka pamoja. Umeumizwa wewe baba. Raha ya wake wawili wawe hawasikilizani. Hii ndio kweli nakwambia. Fasal bihi khabira. Yani hawasikilizani kwa ule mambo ya kike. Yani huyu yeye akipika viwili, huyu ataka kupika vitatu, huyu kila kijiko kimoja ataka kulishana kwa vijiko viwili. Yani wafanya competition. Competition kwa wake kufurahisha wewe ni kitu muhimu, lakini kukiwa hakuna competition faida yake kwa yatakuwa mambo yale yale. Lakini ukimwambia mke wangu leo natamani kuja kunywa chai huku, mimi jana nasikia kuchoka choka, basi nitakunywa kule, njoo nitakupikia. Ona sasa hiyo. Lakini mmechoka, nitakwenda nenda inshallah, na usiku pia kula huko. Umeona sasa, ad-dunya dharatul akhirah. Lakini Sheikh Abubakar bin Salim alisema maneno makubwa zaidi, akasema ad-dunya bintul akhirah wa man aqada ala al-binti harumat alayhi ummu. Binti dunia ni binti akhira, na siku zote ukimuoa mtoto huwezi tena kumuoa mamake, waweza? Kisha kuwa mtoto mamake ashakuwa maharimu yako. Kwa hiyo wewe ukiioa dunia ushaikosa akhira, na ndio Mtume swalla sallam akatwambia waman arada al-akhirah taraka zinata al-hayati dunya, atakao akhira epuka na pumbao la akhira, achana na akhira, achana na dunia, iweke kando dunia. Izhad fi dunya yuhibbaka. Ona Mtume swalla sallam asema mahaba ya Mwenyezi Mungu yote, mahaba ya Mwenyezi Mungu yoyote ni katika kuivutia dunia. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda nasi yuhibbuka an-nas. Wataka kupendwa na watu, atana na walionazo watu. Wataka kupendwa na Mwenyezi Mungu, iate dunia yote. Sasa wewe wataka kukusanya yote, wataka dunia uipende na Mungu pia akupende, haiwezekani. Lazima izhad fi dunia. Na ajabu, Mwenyezi Mungu kila yule ambao haipendi dunia humpa, na kila apendao dunia Mwenyezi Mungu hampi, haifikishii na huteseka. Wewe angalia wale ambao hawaitaki dunia, utashangaa dunia huwajia wao, sababu yeye Mwenyezi Mungu asema ya dunia man khadamani fakhdumi wa man khadamaki fastakhdimi. E dunia, anayetumikia mimi Mwenyezi Mungu na wewe mtumikie. Waona dunia musakhara muyassara, taka hili dawa, taka lile, ukamwona yeye hana tatizo, watu babaika kwenda mbio. Kuna walipokuja wenye kuja wakatuonyesha kwamba Uislamu umembana mwanamke, Uislamu umemfinya mwanamke, na mwanamke naye akakubali, akatoka kwenye njia ambayo yasongamana na wanaume. Leo Magharibi ukaja ukamteremsha thamani, na yeye akaona umagharibi ndio wataka kumwendeleza mwanamke, kumwambia wewe una haki leo. Angalie ati wao wamepewa thamani, dawa za miswaki mpaka meno ya kike, sijui ukitaka kutangaza sauti za simu mpaka wanawake. Jamani, hizi simu hazifanyi zikiwa na sauti ya kiume? Wewe angalia simu zote mahala pote, ukipiga na ukujibu samahani mteja. Kwani mwanamume akisema samahani mteja hapatikani ila kwa simu? Haikuwa. Atikisha wao watukuzwa kile cheo, huku kuteza, huku ni kuangushwa, huku kukoseshwa thamani. Lakini wao wamenyamaza kima, waambiwa kwamba lazima mwanamke bwana awe na uhuru wa kuongea. Huu si uhuru wa kuongea, huu ni uhuru wa kukoseshwa thamani. Wajua wanawake, hichi kilima cha uhuru ndio kimewadanganya wao. Wameambia lazima wanawake wapewe uhuru, manake upewe uhuru ya wanaume kuwafikia. Ilikuwa zamani hakuna uhuru wa kuweza kumfikia mwanamke, ni shida sana, lakini leo angalia uhuru wa kuweza kumfikia mwanamke, kazi rahisi sana. Je, huyu mwanamke kukosewa heshima ni uhuru kapewa au ni uhuru kakoseshwa? Yule mwanamke ambaye kwamba zamani hakujua mtu wa kumtongoza wala kumwambia maneno mabaya ila babangu alipokwenda kusema mimi nataka kumuoa, huyu alikuwa ana uhuru wa kuheshimiwa, ana uhuru wa kuchezewa. Lakini wewe angalia leo, yuanza kuzungumza na huyu na akwambia, bwana sikiliza bwana, mimi na wewe tuko kwenye negotiation tu, tuko kwenye mazungumzo, hatujakubaliana kuoana, kwa hiyo niachie nizungumza na yote, shauri yangu. Au unajitafutia soko, imekuwa bidhaa nini? Ati kapewa uhuru, uhuru wa kuongea, uhuru wa kuweza kuonana na yote, uhuru fi tafawud, kuweza kufanya na debate na huyu, vipi wataweza kupanga maisha, amsikilize na huyu, amsikilize na huyu. Hii ndio yapoteza mwelekeo wa qiyam za wanawake, heshima za wanawake. Haya ikikosekana husababisha kaswatul qalb, moyo kususua. Nini maana moyo kususua? Moyo ukisusua hauwekeki tena na jambo, hata ukaelezewa jambo gani, hata ukapewa mawaidha gani. Wewe angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni athar ya Saidina Umar asema kafa bil mauti waidha. Lakini ni nani aenda kwenye sehemu kumefiliwa akarudi ameeleka? Natoka kuzika, natoka mazikoni, natoka kufiliwani, basi. Lakini hasemi natoka kupata mawaidha makubwa sana, ikambadilisha ile hali alokuwa. Maana wanawake walikuwa hawaziki, sasa waenda kuzika, imekuwa tena kwao ni jambo la muhimu lenye kupewa kipaumbele, mpaka mwanamke akwambia kwamba nisipozika na mimi sitozikwa. Alokwambia nani leo usipozika? Kwani kwanza umeona chusi kimeua na wanawake? Sio na haja kwenda kuzika, utazikwa wanaume watakao kuzika. Watu wa udhuru wakwambia, lakini ustadh, nisipokwenda kuzika na watu nisipokwenda mazishi ya watu, nisikumbuke kwamba wanawake walikuwa wakienda kuzika. Hujasikia hata hadithi moja watu walikuwa wanakwenda mazishi ya sijui Saidina Abubakar. Angalia Sayyidatuna Fatima alipozikwa Mtume aliwaambia masahaba vipi waliporudi, aliwaambia ataba anfusakum an tahtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-turab, mumeweza nyinyi kweli kumzika? Na ndio kaona hikma ya wanawake kukatazwa kwenda kuzika. Si ungekuwa ni ngumi hapo, Sayyidatuna Fatima hataki babake atiwe mchanga, ungekuwa vita. Msimfukie bwana, mwacheni hivyo hivyo juu. Maana Sayyidatuna Fatima wauliza, nyinyi mmeweza kweli nafsi zenu mwajidai nyinyi mwampenda, mimi wallahi singeweza. Ndio maana yake mimi singeweza, yaani mimi babangu vile ninavyompenda kisha nimfukie mimi mwenyewe, haiwezekani, ningemwacha pale pale juu. Mwambia senda senda. Lakini leo wenda kuzika, naona kwamba ayuenda yofanya jambo la muhimu, jambo la maana, tena pengine akaona amefanya jambo la sunna. Hakuna sunna mwanamke kwenda kuzika, hakuna kumtazi sawa alofiliwa, lakini sunna kwamba ni sunna mwanamke au wanaume wenyewe hawendi. Hii Kutolia kwa madhambi. Jamanini, matatizo ya kutomlilia Mwenyezi Mungu yamekuwa makubwa sana, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kullu ainin bakiyatin yawm alqiyama, kila jito litalia siku ya Kiyama, kila jito, kila jito, ila mambo aina tatu. Mambo aina tatu haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaepusha na kulia. Jito la kwanza, ainun ghaddat an maharimillah, jito liliacha kutazama mambo ambayo ni kwamba ni haramu, na haramu siku hizi imekuwa sahali sana sana sana. Zamani ulikuwa haramu wewe kutaka kutazama mpaka kazi na kazi na kazi na kazi, lakini leo tunazo hapa mikononi, ni wewe tu kubonyeza kuandika kitu fulani, tayari haramu imekujia. Lakini vipi utamuogopa Mwenyezi Mungu? Illa ainun ghaddat an maharimillah, jicho limefunga maharimillah. Katokea mwanamke kule ukafunga, la haula wala quwwata illa billah. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, moja katika sababu za kuingia peponi bila hisabu, man istaqbala makruhan qala la haula wala quwwata illa billah. Jambo la kwanza, man idha badaa bi amrin qala bismillah, akifanya jambo sema bismillah. Waman idha adhnaba dhanban istaghfara Allah, akifanya dhambi huleta msamaha. Waman idha istaqbala makruhan qala la haula wala quwwata illa billah. Waman idha asabathu musiba qala inna lillah. Ona, ukiongelea makosa salala, angalia mwanamke alivyo, angalia alivyovaa uchi, angalia na wengine sasa wale, angalia alivyokuwa na umbile, amwangalie miguu yake, sijui mwangalie kiuno, mwangalie kifua. La haula wala. Wewe umeambiwa ukiona jambo makruh au kwako wewe maasi si makruh. Unajua kuna watu waona makruh ukiona kitu kibaya, ile tafsiri bado usilifanyie makruh. Yeye makruh ni kumfanyia jambo baya, lakini kuona mwanamke uchi si makruhi kwake, si makruh. Wakati tayari jito ghadhat an maharimillah, kufunga kwa ajili ya kile ambalo limeharamishwa. Uwezi angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikupe faida ya unapoona haramu ukafunga jito. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, an-nadharu sahmun min sihami al-iblis al-marjum, kutazama ni chembe katika chembe. Chembe nyinyi cha chembe ule mshale, lugha nyingine mpaka tufasiriane, mshali wa Ibilisi. Pale unapotazama ujue Ibilisi ashakuachilia mshali wake, umeshautuma mshale wa Ibilisi. Sasa jua mshale wa Ibilisi utachuma nini? Unatarajia utakuletea kusoma Qur'ani, mshale uliorusha wa Ibilisi utakuletea kutoa sadaka, ha? Utaleta mambo hayo, utaleta istighfari, utaleta kumsalia Mtume. Sasa hapo utapanga tena, inaonyesha yule mwanamke ashaingiana, sababu ushatuma mshale wa Ibilisi almarjum. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mtume anaendelea kuelezea kwamba Mwenyezi Mungu asema, man tarakaha, mwenye kuacha kule kutizama, makhafatan minni, mmeacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, awadtu lahu halawatan, awadtu lahu imanan, nambadilishia ile sehemu kwa yeye aliacha kutizama, nikambadilishia nikampa imani, yajidu halawatahu fi qalbihi, akapata utamu wa ile imani katika moyo wake. Ya salam, wallahi hakuna kitu kizuri kama ukapata tamu ya imani. Kiwa chakula kina tamu na imani nayo inayo nini? Lakini jiulize, ushaona tamu ya kusoma Qur'ani? Ushaona tamu ya kumtaja Mwenyezi Apate aone. Wewe umeambiwa funga macho, ainun ghammat an maharimillah, jito limefungwa, mambo ya haramu funga. Kwenye kipindi umsikia mtoto baba, angalia wale ufanya mambo machafu, hebu regesha. La haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu asema anayeacha kwa kuniogopa mimi nitampa ladha, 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 utamu wa imani. Imani utaiona tamu pale wewe usemapo Allahu akbar, pana alaik, yani wewe una raha, hutaki kitu kingine kikukatishe, hata simu zikilia hujali, kwa ile raha ya ladha ya ile swala. Sijui kama mnajua kwamba swala ina ladha, na lao ingekuwa haina ladha Mtume hangemwambia Bilali, kana idha hazabahu amrun, akipatikana na jambo humwambia arihna ya Bilal, arihna. Riwaya nyingine arihna biha, arihna biha ya Bilal, tufurahishe na sisi swala. Hebu swala tupate kuona raha. Je, wewe una raha unaposhika mswahafu? Waona raha ukisoma maneno ya Mwenyezi Mungu? Unaposhika tasbihi wamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamsalia, wataka istighfari, waona raha. Kwa nini usione raha? Je, hazina raha hizi? Ikiwa zinao tamu, kwa nini wewe usione tamu? Wewe diabetic katika ibada? Maana leo kuna maradhi ya sukari, wanakula vitu bila sukari, chai bila, lakini ni wengi katika ibada wana maradhi ya sukari katika ibada. Swala hawazioni tamu, dhikri hawazioni tamu, kusoma hawazioni tamu, sadaka hawazioni tamu, kuamrisha mema hawaoni tamu, kukataza mabaya hawaoni tamu, kuelezwa wao mema pia hawaoni tamu. Ni wengi, lakini sisi tunawajua wenye maradhi ya sukari ya hivi. Miskini wewe pia siku hizi umekuwa huna chai bila sukari. Salama kwa huna chai bila sukari. Kuna watu huswali bila sukari. Nasallallahu salama wal afia. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe utamu tuone. Wakati umeenda, tatusamehe sana, lakini insha Allah taala haukuenda wakati tumeupatiliza wakati. Neema hii lao tungejua mambo tuyapatao hapa, majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah, ila una mambo matatu wapata uketi msikitini, mambo matatu hakika, nazalat alaihim sakina, hafathumul malaika wa ghashiyatuhum rahma. Mambo manne. Kitu cha kwanza, hafat alaihim almalaika wa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma. La nne kubwa zaidi, wa dhakarahumullahu fi man indahu. Ya salam, ya salam. Angalia mwanadamu nenda kwenye mkutano, kisha akisikia rais amesema fulani, nimepata habari utakuwepo kwenye mkutano wangu wa Santa. Utajiona nani wewe leo uko msikitini? Utajiona nani? Wa dhakarahumullah, Mungu hukutaja fulani uko msikitini, uko nyumbani kwangu. Haikutoshi hii ni sharafu? Haikutoshi hii ni fakhar? Au si muhimu kutajwa na Mwenyezi Mungu? Si muhimu tena? Fi man indo, walioko na yeye Mungu yataja fulani leo fulani kaja msikitini, yuko nyumbani mwangu. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kutajwa na yeye. Mwenyezi Mungu atutakabalie kila tuyafanyayo. Inshallah tutaadhiniwa baadaye. Masala niko na ndugu yangu mwenzangu mwanafunzi wangu, inshallah tutasaidiana katika kujibu, humpa tamrini katika kujibu. Wenye kuadhini, baada ya kuadhini inshallah.
Allahu